Tutaenda tuka restock, ina maana tunaenda kuongeza tu quantity kwa yenye ile bidhaa. Tutachokifanya, njoo hapa, gusa hapa, kisha gusa hapa, tutaona kama kawaida kuna add, kuna add other, kuna add non expired product, view other, view normal, view expired. Kwa kama wewe ulikuwa umetumia hii add alafu kaja ukatumia na add, alisema add normal product na add no non expired product, utakuja kuviona hapa. Lakini kama uliadd kwa kutumia hii add other product, utakuja kuview kwenye view other product. Kwa sasa tujaribu kwenda hapa kwenye view normal, kwa sababu mimi niliadd kwa kutumia hii na hii pia. Kwa hiyo nitakuja kuviona hapa, uta click hapa. Ukisha click, zitakuja zile bidhaa zako. Kwa hiyo sasa unatafuta bidhaa ambayo sasa unataka uongeze kiasi cha quantity ya tuseme kiasi ambacho sasa kimeongezeka. Hata kama quantity hapa remain ingekuwa sifuri, basi ukiongeza, maana unaongeza tu moja kwa moja itajiongeza yenyewe huko. Kwa hiyo utakachofanya na unatafuta bidhaa. Kwa mfano, ni tafuta hii ya chini paracetamol ilikuwa ni 45,683 ndio zilizobaki, na maana yaani hizi zilizobaki hizi ni zile product ambazo uliziingiza zenyewe, hii quantity ndio ile ambayo kwamba uliingiza hapa, ina rekodi kwamba zilizobaki ni ngapi. Kwa hiyo tunachokifanya tutakuja hapa, kisha click hapo hichi kidude cha kujumlisha, kwa ni click tena kwenye hichi kidude hichi hapa cha kujumlisha, uta click hapa, utakuja hapo utaandika quantity. Let's say quantity ngapi zimekuja 10, uta add hapa. Yeah, zilikuwa ni 45,683 hadi 10 zimeshakuwa hapa. Ngoja tu add tena kwenye hii bidhaa, kwenye keki. Kwenye keki tumeona tunati kwanza ilikuwa ngapi? Ni 968. Kwa hiyo tuongeze 2. Una add. Kwa hiyo maana ukisha add automatically tunaona ime tayari imeshabadilika. Tu add hii pia. Tu add hii, tu add pia hii, tu add hii. Haya, tu add nayo itabadilika hapa. Ya, safi kabisa. Kwa hiyo ni hivyo. Nashukuru sana. Karibu tena. Ukiwa na swali usiache ku comment hapo chini.